Mambo vipi mtazamaji wa Clouds Digital? Mimi naitwa Master Jimmy, rais wa GNZ. Ehe, niko na GNZ hapa. Hivi sio unaweza kuwa GNZ eh?
Ndo humo humo.
Au Millennium fulani hivi.
Hapana, tuko Gen Z.
Au sio? Bwana, niko hapa na huyu ni msanii ambaye amekuja hapa Clouds leo, alikuwa na interview, nikaona sio mbaya tukipita naye mpaka kwenye digital huku tuweze kuona namna gani tunaweza kuzungumza naye muziki wake, na unafahamu amekuwa akiroll sana na Hanscana, tunamuona anazunguka naye. Bwana, kwanza tuanzie hapa. Unajua naweza nikawa naongea mimi hapa na kufahamu, lakini anayekutazama pengine akufahamu tu nani?
Mimi naitwa Kevin Cash. Yeah.
Kevin?
Kevin Cash.
Hilo jina ni AKA ambayo imetokana na nini mzee wangu?
Hilo jina bana nimepewa na mzee Awe. Aha. Hilo jina alinipa yeye. Nilikuwa naitumia kwenye email yangu kitambo sana, lakini waga sijawahi kufikiria kama kwa jina langu. Ila kuna siku ameniomba email yangu, akutana na ile jina akaniambia, wewe mbona unahangaika kutafuta jina wakati jina kali unalo ila hapa. Basi ndio hivyo likaruka nalo hilo ndo mpaka sasa hivi linaishi na litaendelea kuishi.
So kabla ya kukutana na Hanscana zo ulikuwa unakutana, ulikuwa na kina Jaiva, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa Darasa.
Kwa Darasa.
Yeah.
Darasa ni Bad Nation, timu yake pale wanapiga kazi wote wale.
Yeah, hiyo kitu ni familia kwa sababu ukiangalia Bad Nation yupo na Aba, na Aba ni producer, ni mtu wa karibu sana na Darasa. Kwa hiyo hichi kitu cha familia yani. Kwa hiyo ni tunakutana sana kwa sana. Tupo kama familia yani. Ni vikundi tu lakini tupo kwenye tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vya kukutana lazima.
Umekuwa unazunguka sana na Hanscana. Watu pengine wanajiuliza umekutana wapi na Hanscana na ilikuwaje mpaka mkazungumza kwamba sasa bwana Hanscana au ni nani aliyokutanisha na mwisho wa siku mkawa tayari mnafanya kazi pamoja?
Hanscana mimi bana nimefahamiana kupitia Darasa. Officially kabisa nilikuwa nakutana naye kwenye hizi kazi zetu, ana shoot video, nikienda pale naangalia na kwa sababu nilikuwa kwa Darasa. Kwa hiyo walikuwa na shoot video pamoja. Kwa hiyo nilikuwa naona kile kitu. Ila kukutana ile kikazi kabisa ni Darasa mwenyewe ndo akaniunganisha na Hanscana. Akaniambia bana, mdogo wangu huyu hapa na kitu, hebu msikie tuone tunamsaidiaje. Ndio maana niko hapa sasa.
Before that ulikuwa na project nyingine nyingine ambazo zilishai kutoka, au baada ya kukutana na Hanscana ndo for the first time sasa ukawa serious na muziki?
Muziki nilifanya kitambo. Sijaanza leo wala jana. Ni muziki nimeanza kitambo, na hata kabla sijaenda kwa Darasa nilikuwa nafanya muziki. Umeona, nilikuwa nafanya muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya, lakini officially ile kwamba bana BASATA yenyewe inanitambua ina nini, hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kutoa.
So Hanscana baada ya kukutana na wewe, baada ya kukutana na Hanscana, alikuchukulia kama nani yake? Yani baada ya kukutana naye na alikupokeaje? Na how do you feel? Yeah, ulijisikiaje for the first time? Baada ya kuwa Darasa amekuintroduce kwa Hanscana.
Mapokezi of course ni ya tofauti kwa sababu Hanscana alikuwa hajui kama hata mimi ninaimba. Alikuwa hajui kama ninafanya muziki. Kwa hiyo alivyokuja kushangaa, alivyokuja kusikia kitu changu akashangaa sana, akasema da, sikujua sana kwa sababu mimi nilikuwa na role na Darasa muda wote. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui mimi nafanya nini, lakini nilikuwa pale kama shule. Umeona? Kwa hiyo alinipokea vizuri kwa sababu naweza nikachukua labda uzito wa neno la brother Darasa lilivyomfikia yeye. Ila alivyonipokea, alinipokea vizuri sana. Yaani kama alinichukulia kama mdogo wangu, bana ni muda wa kufanya kazi, basi tufanye kazi. Ilikuwa hivyo.
Before Hanscana kuwa na wewe, ameshafanya na wasanii wengi tu. Tumewaona wapo kina Dragon, Fabi Africa and stuffs. Haujawahi kupata hofu kwamba pengine Hanscana anafanya kazi na wasanii wengine, amefungua lebo au ni nini kile ambacho anakifanya?
Okay, siwezi kupata wasiwasi kwa sababu kwanza ninachokipata hapa ni msaada. Umeona, mimi ninasaidiwa. Umeona?
Anakusaidia bila mkataba au ni vipi?
Hamna mkataba wala nini. Hamna mkataba wowote. Kwa hiyo mimi nipo pale kama ananipa support, kama brother, kama family. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, lakini sio kwamba tumesainishana makaratasi au nini, hapana. Niko hapa kwa sababu ya hivyo, na ninaamini tutafika mbali kwa sababu ukimwangalia msanii aliyomtoa wa kwanza, aliyomsaidia wa kwanza ni Mario. Angalia Mario sasa hivi ana platform, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo imani ipo pia kwangu.
Unaamini kabisa kwamba sasa hapa yes.
Hiyo hakika, kwa sababu nikiangalia magoma tulionayo ndani, Sidhani kama kuna watu wanaweza wakatusubirisha kufanya vitu vyetu. Tunafanya vitu vyetu na hatuachi kufanya vitu vyetu.
Sawa, hii ni kazi yako ya kwanza ambayo umeiachia for the first time, watu wanaitizama kuisikia. Ina video tayari au bado?
Sawa, ila video tayari lipo YouTube pale, ukiandika Kevin Cash Lolo utaipata pale YouTube. Tupo yani vibe kama zote na mitandao yote ya platform zote zipo, tunapatikana. Wewe search tu I am Kevin Cash, utaandika Jealous pale au Lolo, utanipata pale, tupo kila kona.
That's why. Bana, la mwisho kuambia washiriki zako pengine.
Maana mimi naomba support yenu sana na tupo hapa kufanya vitu vyetu. Kwa hiyo basi msichoke kutusupport na mimi sitochoka kuwapa muziki mzuri.
That's why.
Yeah.
Thank you.
Shukrani.